Leo nataka tuliangalie jagi la kupashia maji jinsi linavyokuwa na namna ya kulirekebisha. So hili ndo jagi la kupashia maji. Hapa ni switch, kuna on na off, on na off. Ya juu ni on, chini off. Kwa tunaweka on. Alafu ukishaweka on tunaenda kulipima kwenye multimeter. So jagi lazima ukipima kwenye multimeter sehemu ya continuity ile pale, ukienda ukigusisha kwenye two terminal hizi, lazima kule multimeter yetu ipige kelele. Lakini hapa nagusisha ipige kelele, na maana jagi lina shida. Na maana jagi lina shida. Kwa hiyo tunaenda kulifungua. So tunakulifungua, tunachomoa cha chini. Hapo pana nati, tunazifungua. So hapo tumeshalifungua. Yeah. Unaona hapo ndo ndani jinsi lilivyo. Na hii hapa ina mfumo wa coil kama pasi. Pasi nadhani hata pasi pasi ukifungua ndani na mfumo kama huu, ina maana hichi ndo kinapata moto na kwa hiyo kinayapasha maji. So hii ndo nasema element ama ndo heater yenyewe sasa. Kwa hiyo tunaenda kuipima. Na kuipima hii heater tunapima sehemu, tunaenda kupima sehemu terminal zote mbili, terminal ya huku na terminal ya huku. Umeona? Umeona? Kwa hiyo tukipima hapo, umeona inatupigia kelele, lakini pia inasoma hiyo 30 na ngapi hiyo kule kwenye mita. Kwa hiyo ina maana heater yetu ni nini? Ni nzima. Na kwenye pasi ikipima heater nzima ina maana, I mean kwenye jagi heater ikipima hivi ina maana jagi lako ni nzima. Umeona? Kwa hiyo maana jagi lako ni nzima. So hapa tuishie hapa hapa kuona kama ukipima hivi ina maana jagi lako ni nzima. Zaidi baada ya hapa ni video inayofuatia nitaelekeza namna sasa ya kuirekebisha.